Ayo TV na mimi naitwa Vido. Karibu sana, tunapiga story na moja ya watayarishaji wa video za muziki wa Bongo Flava, Director Hanscana, na hii ni baada ya mjadala mkubwa ambao umezuka mtandaoni baada ya yeye kuonekana akiposti video inayoonyesha akisema kwamba anauza views, yani kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakinunua views, kwa kama kuna mtu anataka yeye anajua jinsi ya kununua views. Sasa mjadala ukawa mrefu sana, wengine wakisema Hanscana anatumika, wengine wakisema amepotosha, wengine hivi. Sasa tunafahamu ni mtayarishaji, je, masuala ya YouTube anauelewa nayo kiasi gani? Tuko naye, karibu kufahamu kuhusiana na hayo yote. Mzee wangu Gucci Gucci umepiga juu.
Ya, nakuaje ndugu yangu? Ya, ufeki fulani.
You fake it until
Na feki mpaka utakuja kuwa nacho. Sasa utaweza kununua Gucci original kaka?
ngumu. Kwa wale wengine wanaweza kuwa wanatupanga pia
Sijui, lakini yangu ni Gucci Plan B.
Plan B. Hapo gharama ngapi gani?
Sasa hizi unajua zote sijui 16,000. Sasa hizi zote 16,000 hizi.
Wewe umesema ukweli.
Sasa ukiingia mtaani unazikuta kwa Shalo wa Insta pale 16,000.
Wengine akisema $100, $200.
Hizi 16,000, 20,000 umepigwa.
Sawa, mjadala mkubwa umezua mtandaoni ukisema kwamba wewe una uwezo wa kununua views na anayehitaji ya kucheki, na wasanii baadhi wananunua views. Hilo swala kwako kwanza najua litakuwa limekufikia, namna ulivyolipokea na kile ulichokisema ulikuwa unamaanisha kweli ama ilikuwa ni sehemu ya kutania?
Nilikuwa namaanisha kuhusiana na watu kununua numbers kwenye internet. Nilikuwa namaanisha ni kitu kipo. Ni kitu kipo kwenye industry yetu na washazungumza watu wengi. Nadhani ni simu ya dili samani ita kwa dili la views. Mama wataka views wangapi? Nimepata mteja anataka views kama mnavyoona. Niambie Hamisa, niko kwenye interview.
Ili bado huwa interview.
Niko kwenye interview, unataka views wangapi mteja wangu Hamisa?
Hebu niache, usiweke kwenye redio.
Ngwanda
Ukimaliza ni simu.
niko na video hapa.
Nakusikia hapo kwenye redio.
Sasa mama, ulikuwa unataka views wangapi wewe?
Victor ambao niache.
Naona umempigia Hanscana kabisa, na labda unataka milioni 1, milioni
Sinamsikia kwenye redio hapo interview, ndio maana nampigia simu.
Ah, ndakupigia mama, ndakupigia, nitakupa utaratibu wa view.
Hamisa pia kuna kipindi aliwahi kuonekana pia kwa kadai amenunua views naye amecheza, kwa sababu alipataga views milioni 1 bana, ikazuaga kelele sana kwenye moja ya video yake.
Kwamba unahisi Hamisa ni mteja wangu.
Mpaka akapiga simu.
Hamna. Hamisa popularity alionayo ina deserve. Ana popularity kubwa, unajua? Ana sababu za watu kumwangalia.
Sawa, kwenye mtandao pia leo nimeona msanii Amber Lulu ameposti na kwamba kudai anataka Hanscana amuuzie views ili ampite Zuchu na Nandy, maana wanamuumiza sana kichwa, kitu cha namna hiyo. Kwanza wewe imekufikia au yeye mwenyewe amekucheki binafsi?
Kashanicheki, tuna mazungumzo huyo hapa Amber Lulu.
Conversation
Amber Lulu jamani kashanicheki, naongea naye. Kwa hiyo soon tu ngoja kwenye project yake mpya mtaona hao views, msijali.
views wengi. Kwa Hanscana licha tu ya kudirect sasa hivi umeona hiyo iko kwenye package ya kuuza views kwenye mtu akikufuata.
Ni biashara. Nimeona watu wanapenda, watu wana yani imefika sehemu wasanii wanajisikia raha kuwa na views wengi. Sasa huoni kama ni fursa bro? Yaani ukiwa kama ni IT, huu ni mchongo sasa hivi, uzeni views, mtapata hela. Wasanii wanapenda views.